Urithi TV, thamani ya utamaduni.
Nini ambacho alichojifunza kutoka Kigoma mpaka Dodoma?
Karibu.
Asante sana, ninaitwa Mwami Kidudu. Neno Mwami Kidudu ni neno ambalo tunalitumia kwa viongozi wetu. Viongozi ambao wanaongoza jamii wanaitwa wami. Kuna wami, Watwale na Wateko. Lakini nimefurahia sana leo kuja hapa Dodoma kwenye Kingdom ya Bwibwi. Nimefurahi sana kufika hapa na nimejifunza vitu vingi. Nilipewa mwaliko katika sherehe hii, ibada hii ya kiroho ya kimila. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, na hii ilichelewa sana, nasema tulikuwa tuipate muda mrefu na ingekuwa ni nzuri zaidi. Hata hivyo, tunamshukuru kiongozi wetu mkuu wa kitaifa Chifu Hangaya ambaye amepelekea jamii kuwa na furaha, kukumbusha mambo yao yale ya asili, kuyarudisha. Na sasa unaona watu wanakutana, wanaweza wakajadiliana, wakafanya mambo mazuri, mambo ya kimila. Kwa hiyo tumependa sana kufika Dodoma na tumejifunza vitu vingi ambavyo hata sisi kule Kigoma tuna sherehe kama hizi, tutakuwa tunafanya ibada kama hizi na sherehe kama hizi. Lengo ni kuwafundisha vijana kukumbuka mila zao. Mila zimesahaulika sana, na nimewahi kusema kwamba moja ya kitu ambacho kimekuwa kibaya sana tulicho ambacho hatukufanya sisi kwa makusudi yetu, ila tulifanyiwa na waliotutawala wakoloni, ni pale walipotuandikia wao historia yao yetu. Walipotuandikia historia yetu, waliandika kama wanavyohitaji. Kwa hiyo waliandika, lakini hatutaki kujilaumu kukua hata wasomi kipindi hicho walikuwa ni wachache waliokuwa wameelimika, ila kwa sasa tunaweza tukafanya mapinduzi zaidi. Tuna maprofesa, tuna madokta, tuna mainjinia, wakarudi kwao kuangalia asili yao wapi imepotea na tukasimamia. Na ningeomba kuwa na mdahalo wa kitaifa, kuwa na mdahalo wa kitaifa kuzungumzia mambo ya mila na desturi, kuwafundisha vijana. Leo unaweza ukamkuta kijana anapita anamsalimia mtu mzima tu, anamwambia mambo, yani bila kujua kwamba mzee anatakiwa asalimiwe kwa hadhi gani na kijana mwenzie amsalimie kwa hadhi gani. Kwa hiyo tumekuwa mambo yani hayaeleweki. Kwa hiyo ninashukuru sana mimi Chief Kidudu, Mwami Kidudu, nilivyofika hapa Dodoma, vitu vingi nimejifunza kwenye mila na desturi.
Nashukuru sana.
Urithi TV, thamani ya utamaduni.